HabanaHaba, taifa linazungumza.
Najua masaa anayolala mtoto, muogesha mtoto na kujua anaoga masaa mangapi na analala masaa mangapi.
Tanzania bara wanajulikana kama yaya, visiwani Zanzibar ni walezi.
Naitwa Khadija Mohamed Khamis. Mlezi ni mtu ambaye mtu anaamua kumpelekea mtoto wake kwa ajili ya kumtunza. Wanamwacha ule mtoto kwa mlezi kwa pengine kwa miezi, atakuwa hata hana habari naye.
Bituma Jafet ni mlezi.
Naanza kulea mtoto akiwa na miezi 4, 5 mpaka nafikisha mwaka yuko hapa, kwa maana mtoto ninajua kumhudumia.
Amefanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 10 sasa, na yeye anafurahia kazi hii.
Nimeanza kulea mtoto wa miezi 5 mpaka sasa namlea. Loya na miaka 11.
Bi Khadija Seif ni mama wa watoto wawili na wote wanalelewa na Bituma.
Yaani unaweza ukamchukua mdada wa kazi ili aangalie watoto, lakini anakuwa yani hayupo kuwakea watoto, yani ni mtu ambaye anafanya mambo yake hivi na hivi. Mtoto wangu wa kwanza nilimpeleka akiwa na miezi 4 na mpaka sasa hivi ana miaka 7 na anasoma kule kule, kwa sababu sija plan kutafuta mfanyakazi.
Wahenga walisema mali bila daftari huisha bila habari. Pamoja na uzito wa huduma wanaoitoa, walezi hawatambuliki kisheria.
Hapana, hatuandikishani mkataba isipokuwa tu nafanya kazi anapokuwa ananilipa, mama yake ananilipa kwa wakati.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa naibu waziri mwenye dhamana na kazi na watoto Bi Shadia Mohamed anasema pamoja na kutokuwepo kwa sheria rasmi kwa walezi, lakini serikali imechukua hatua.
Huwa tunawafuatilia kuhakikisha kwamba yale mazingira kwanza, mtoto anapoacha pale yuko salama au vipi. Na kuna wengine pia katika kazi zetu tumefuatilia, tumehisi hawako katika mazingira salama wala usalama wao hauko vizuri hata kiafya. Unajua mtoto anahitaji afya hasa akiwa mdogo. Na mfano kuna nyumba mama mlezi mmoja yuko Bububu ambaye na huyu tunamfuatilia na tumefika kati kusema kwamba tayari tunahitaji kukifunga kile kitu chake ambacho analea watoto, kwa sababu tumeona watoto wetu hawa hawako salama na tofauti na vile lengo alilokusudia na ile biashara anayoifanya.
Kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi katika makala ya HabanaHaba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.
HabanaHaba, taifa linazungumza.